Huyo dogo Harmonize alikuwa Wasafi. Ni maziwa mtindi nyonyo la Simba. Ni maziwa mtindi la Simba.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Tunaenda kumaliza mwaka 2022, tunaenda kupokea mwaka 2023 usiku wa leo, na ndio siku ambayo imeandaliwa show kubwa ya Cheers. Unafikiri ni kitu ambacho
Kwanza nimevaa kizungu leo na chini na raba na nimekula Huyu si mwingine ni the number one Tanzania, JM International Mugilo.
Bwana muonesheni chini mpaka juu Issa Azam.
Papa Mugilo. Umri wake na kazi zake sawa sawa.
Bwana
Ana umri mkubwa, ana kazi kubwa. Kwa hiyo lazima uniangalie. Mimi nikivaa hivi bro, hakuna mtu yoyote anayeniweza mimi kwenye upande wa kuvaa. Sio mimi, ni Mugilo. Na sio Mugilo, ni Diamond Platnumz. Ametupa heshima, ametuheshimisha vijana wake.
nasikia show ya leo inahusisha mavazi meusi.
Vazi nyeusi, nyekundu. Lakini kwa sababu ya ni show ambayo ya bei kubwa, milioni 7, milioni 5, huwezi ukapasema watu wavae hivi, hapana. Vaa upendeze, fuata kamera.
Kwa mara ya kwanza tumeona uhusiano na kazi vina mashup leo, na ambapo tutaona katika stage Zuchu na Diamond wana mahusiano, lakini pia wanafanya kazi katika stage leo usiku wao huu.
Sasa hizo ni za ndani kabisa. Unajua habari za ndani ambazo kwa uwezo wa Allah mtasijua suni. Waandishi wa habari wa Tanzania, mahusiano ya Zuchu na tajiri ikifikia time mtajua ni uongo au ni kweli. Uzuri wa mahusiano ni kama msuzi, huwa hajifichi. Kwa hiyo ikifika wakati mtajua. Kwa hiyo mna haraka sana. Wajua miaka ya nyuma ilikuwa msanii akinunua gari inakuwa ni story. Kwamba msanii fulani, mara mfano sasa Jay ana range. JD naye ana range. Tena gari ni moja. Lakini Diamond ameua zile story sasa hivi. Amekuwa ana magari mengi. Rolls Royce, Escalade, nikaona ni kitu cha kawaida. Kwa nini msanii wa kwanza kuua story hizo? Kwa hiyo kama Diamond kaua story hizo, bro tumpe heshima yake. Kuna wasanii sasa hivi wanalia. Tunaonewa. Fanya kazi. Weka hela, saidia watu. Msanii wa kwanza Tanzania hakuna kama Diamond.
Tunaona wanaingia hapa, tunaona
Diamond Platnumz ndio anaingia huyo.
Bro. Nikikwambia Diamond ni habari nyingine bro. Sisi Diamond Platnumz ni tofauti na mtu yoyote.
tupe salamu kwa niaba yetu tu hapa.
Mwamba sio yule pale anawapenda sana. Mwamba yule anawapenda sana. Na roho mbaya ana. Yule pale Mwamba anawapenda sana na roho mbaya ana.
Chibu
Muona gari zake, muona Rolls Royce, Escalade, V8, yani hizo hapo muona?
na plate number Simba.
Muona mizigo hiyo.
Safa.
Na wala haringi jamaa. Wala haringi mshikaji. Sio story tena. Sio story tena.
Sikia Monde na vimba huyo.
Mondi ya vimbi. Anapenda watu, anasaidia watu.
Uzuri zaidi tumeona jana Sallam SK aliweza kualika watu wengi and of course alimwalika Harmonize jana kuna kipindi kile cha Live Dive akasema bwana Harmonize aje waimbe wimbo wa Kwangwaru.
Mendes. Mendes za ndani kabisa. Ana hela nyingi sana. Za ndani kabisa, za ndani. Ana pesa nyingi sana. Sasa unajua mtu akishakuwa na hela, maongezi yake, ukimuoji, staili yake ya maisha, watu muone ishi nao, hawezi kukosa mtu ambaye ana hela. Sawa? Mimi hapa unioni ovyo, aiza uje Kariakoo, sehemu yangu ya kazi. Unioni ovyo, sio ni kuna soko kuna Kibaha, sio Sinza, sio wapi.
Nani anaonekana obvious?
Kuna wasanii wapo hapo tu mtaani, sio gym, sio barabarani.
Inasemekana kwamba baada ya Sallam SK kuzungumza siku ya jana kwamba Harmonize anatakiwa afike hapa kwa ajili ya kuperform ile ngoma ya Kwangwaru, watu wasema labda Sallam SK anatafuta upepo, yani kuboost tukio hili la leo. Mtazamo wako, Sallam SK alikuwa anatafuta upepo?
Sisi tumebrandi Wasafi, tukabrandi wasanii. Ifikie hatua Tanzania hii wazungumzie wasanii wa Wasafi tu. Na tumefaulu. Tumefaulu. Kuna wasanii sasa hivi wanalia. So ni nini, so nani, so anaitwa kwa msanii gani anakata bata. Analia sasa hivi. Wanalia sasa hivi wasanii hao.
Yule mwenye show ile ana show Tanga yule.
Wanalia. Wanalia huko.
Ana show Tanga yule.
Wanalia kwa sababu gani? Tumesema nchi hii itafikia hatua ni wasanii hao Wasafi tu. Huo umetoka, huo hujatoka. Lazima uwe umetoka Wasafi. Na Diamond kafaulu.
Huyo dogo Harmonize alikuwa Wasafi. Ni maziwa mtindi nyonyo la Simba. Ni maziwa mtindi la Simba. Lakini leo hii ndio show kubwa hii hapa. Milioni 7, milioni 5, milioni leo show kubwa hii haija kutokea. Kuna tatu ndani humo. Kuna Bella, kuna Khadija Kopa, kuna Zuchu, alafu kuna nchi yake Simba. Bro, acha kabisa mwanangu. Kama una bahati ya show hii leo, tia bando.
Kama
Una bahati kwa show ile kuiona, tia bando. Wewe ndugu yangu nakwambia ukweli. Show hii ni kubwa sana, show kali, show balaa kabisa, show ambayo haijawahi kutokea. Oya bro, so mwamba ameingia hapa. Ubavu yuko Zuchu, ubavu yuko mwenyewe Simba. Amufikirie Zuchu ndo dada yako wewe sasa. Ndio dada yako wewe Zuchu. Yuko na mwamba mbele bana.
tajiri
Brother, leo hii sisi la kuibia siri. Leo hii muamala umeingia. Leo hii tajiri muamala umeingia. Tajiri. Leo muamala umeingia. Mwaka mpya huo Diamond. Kila mtu milioni 10 10.
Issa, hebu tuzungumzie issue ambayo Diamond alisema kwamba usiku wa leo atapanda jukwani na Simba. Ikoje hii bwana Issa?
Kawaida hiyo. Diamond kama Simba huko kwenye ma TV. Mara kawaida tu wa Simba. Sio wamejaa mjini hapa Simba.
Tegemea kumuona Simba jukwani pale.
Njoo bro. Bro, tia bando. Show hujaingia weka bando. Kuwa live. Na sisi hapa Wasafi, shughuli ni ya kwetu hii. Shughuli ni ya kwetu. Na ndugu zangu bana, tuacheni masiara. Diamond muziki ameupa heshima kubwa sana. Hakuna haja ya kukaa sehemu mnaanza kukompea Diamond na mtu mwingine. Haiwezekani. Huyu ni mwekezaji. Huyu ni mwekezaji.
Zuchu anasema bwana aliwahi kushika siku moja simu ya Diamond akakutana kuna message nyingi zinamuumiza, ana wivu. Diamond kipenzi pia cha dada zetu hapa.
Za ndani tena hizo. Umeongea wewe sasa.
Si Zuchu jana?
Umeongea wewe sasa.
Zuhura.
Wewe Zuchu sasa.
Zuchu kasema.
Wewe ndio Zuchu.
Nukuu.
Sio kweli. Bwana kwa Allah sana, nashukuru sana bwana.
Bwana, pamoja sana Issa.
Nashukuru sana bwana. Nawapenda sana bwana. Mungu ajalie kila la heri, ifikie hatua show kama hizi mshuhudie live mkiwa ndani.
Na sisi tunatarajia uwezi kutoa cha nyuma tu kwa moja kwa moja mpaka ndani.
Kiukweli za ndani kabisa kuna utaratibu pale ambao ni wa kadi. Na sisi tuko kwenye system ya Wasafi. Na ukipanguliwa pale upiti. Kuna watu sasa hivi hujawaona hapo. Walikuwa Wasafi hapo pale hujawaona. Ni utaratibu na system ya Wasafi.
Hawezi kutokea.
Hivi ni kweli kwamba Mr.
Shukrani sana.
T ndio amemdhalilisha Diamond Platnumz ile ahadi ya kuja na ndege? Kwa sababu Diamond Platnumz jana alisema kwamba bwana Mr. T kanidhalilisha sana, lakini pia kadhalilisha media. Mr. T ni nani huyo?
Mimi sijui. Sijui. Mimi unajua mimi ni mkweli sana. Naongea na ninavyojua, sijui sema sijui. Mimi ni Issa Azam mnyama.
Haya bwana.
Shukuru sana bwana.
Bwana huyo ni Issa Azam amezungumza vitu vingi sana kuhusu show hii ya kuhusu usiku huu wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na Diamond mwenyewe tayari ameshaingia ama ameshafika kwenye tukio hili muhimu kabisa la mwanamuziki, tukio hili muhimu kabisa la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Fresh eh? Dakika ngapi? 8, 9 fresh.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.